Nimekuja hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Lekuton na Mheshimiwa Naomi Waqo. Hawa walisema tukuje hapa tuweze kuempower wamama, na mimi najua ukiinua mama umeinua jamii. Ni kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Si ukichunga mama boma itang'ara, mzee atakuwa smart, watoto wataenda shule. Sasa leo tumekuja kuinua wamama kwa sababu hiyo ndiyo sera ya serikali yetu ya Kenya Kwanza, ya kutoa mwananchi chini apande wapi? Juu, bottom. Sasa mimi nataka niseme sisi kama wajumbe tutamsaidia Mheshimiwa Lekuton kusukuma ile maneno na maendeleo ya hapa Laisamis, kwa sababu Laisamis ni Kenya kama ile Kenya nyingine, na ni haki ya watu Laisamis kupata maendeleo. Lakini mimi nataka niwaambie wakazi wa Laisamis na Marsabit kwa jumla, hata ile constituency ambaye mimi natoka tuko 30 kilometers from Horohoro border, tumepakana na Lungalunga. Lakini ile siku Mheshimiwa Rais alikuja hapa Northern Kenya akasema ametoa maneno ya vetting katika process ya ID. Hiyo hata sisi tulishukuru kwa sababu hiyo maneno imesumbua watu wetu kwa muda mrefu, na kwa sababu maneno ya ID ni muhimu sana kwa kijana. Usipokuwa na ID hata ajira hauwezi pata, kazi hauwezi pata, title deed hauwezi pata. Sasa hii maneno ya identification, kuondolewa vetting kwa hiyo process hii imetusaidia sisi watu wa Laisamis na sisi watu wa Msambweni. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sisi tuendelee kusupport serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu huyu Mheshimiwa Ruto akiangalia wale wakulima wa kahawa, yeye amewapanga vizuri. Sisi kule pwani maneno ya blue economy amepanga vizuri, na najua maneno hapa ya livestock hapa, maneno ya restocking yeye atapanga kwa hii serikali.